Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nimshukuru Mungu. Tuna eneo Morogoro, ni kiwanja kimoja lakini kimegawanywa mara mbili kama hapa na overflow. Tulianza 2019 kujenga. Upande huu mmoja tukifyatua matofali yalikuwa yanatoka vizuri bila shida. Lakini upande ule mwingine kila tukifyatua matofali yanapasuka kama yamepigwa radi. Kwa hiyo 2019, 2020, mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 14 nilikuja hapa, nilikuwa niko huko Arusha. Baba akatufundisha kuhusiana na vyanzo vya mateso, kipengele cha ardhi. Kwa hiyo akatuombea. Nilikuwa sijabeba ardhi ya Morogoro, lakini ardhi ya Arusha niliichukua nikaipeleka. Nilivyoipeleka siku naiweka kwenye lile eneo la, kwa sababu tulikuwa tunajenga go down.
Ule udongo sasa nao.
ule udongo Uliotoka huku nilivyoupeleka pale kwenye go down nikaanguka kwanza. Nikaanguka nikawa siwezi kusimama. Lakini apparently ilikuwa Jumamosi, Jumapili kwenye YouTube nikashiriki meza ya Bwana, Jumatatu matofali yanatoka vizuri.
Aya. Hebu tumshangilie Yesu. Hebu tumshangilie Yesu. Hebu tumshangilie Yesu. Unaweza wakasema labda ni matofali tu siku aliamua. Kwa nini wakati anaweka ule udongo aanguke? Alafu kwa nini kuanzia hapo tofali zitoke salama salmini? Tumshangilie na Yesu.